Mechi imetamatika hapa uwanja wa KMC Complex kati ya Young Africans dhidi ya JKT Tanzania. Young Africans amepata ushindi wa bao 5-0. Ni ushindi mnono kwelikweli kuelekea kwenye mchezo wa dabi. Mara baada ya kutamatisha mchezo huu, mbele yake ni Simba Sports pale New Amani Zanzibar. Ndipo mchezo umepelekwa kule na Young Africans akiwa mwenyeji katika mchezo unaofuata dhidi ya Simba Sports. Niko na Official Mume hapa.
Yes.
Official, vipi?
Safi, furaha imekamatika, yani nimefurahi sana.
Hiki kinaashiria nini kuelekea kwenye mchezo mkubwa?
Ni ujumbe wa tarehe 1 mwezi wa 3. Yani huu ni ujumbe kwamba tunapeleka ujumbe kwamba tano zetu ziko pale pale.
Kwani hii ndio iliyocheza na Namungo?
Hapana blaza, hii timu tunacheza kutokana na timu jinsi inavyokuja. Tunakupa dozi kutokana na mgonjwa jinsi unavyoumwa. Huyu anaumwa hivi tukampa tano, lakini mgonjwa mwingine wa kichaa atapatikana tarehe 1 na tutampa dozi zake kama hizi au kuliko hizi.
Hali ya kujiamini inazidi kuongezeka.
Ndio mpira tuko tunataka na formation tuko tunaitaka ndio hii imekamilika. Unajua kocha anatengeneza mifumo ambayo hiyo mifumo inakuja kumpasua mtu. Kwa hiyo mifumo ambayo inakuja kumpasua mtu ni hii hapa na imeshakubali. Kwa hiyo watu wajiandae. Unaona kama vile Dube ukimweka kushoto anaondoka, Dube ukimweka kulia anaondoka, Dube ukimweka katikati anaondoka. Dube huyo anatia bao. Watu wanasema tunacheza mpira mbovu. Nyinyi mbona mna balaa, mnataka mnawachonjea wenzenu nyinyi. Mpira mnasema tunacheza mpira mbovu, tunacheza mpira mzuri sasa. Alafu sasa uzuri wake huo mpira mzuri tunaocheza ndio tunakutana na watu tarehe 1. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tarehe 1 ni kipigo ambacho kitadhalilisha mtu. Ni kipigo ambacho hakijawahi kutokea katika ligi kuu. Kipigo ambacho hajawahi kufungwa mnyama tangu aanzishe timu yake. Ni tarehe 1 brother.
Dube, nyota wa mchezo huu, alikuwa anastahili?
Hebu muite Prince afu malizia na Dube.
Prince Mpumelelo Dube.
Mtoto wa mfalme anastahili mara mbili yake, kama kulikuwa apewe tunzo mara kwanza, mara ya pili na ya tatu apewe leo. Kwa sababu Dube amecheza takriban namba 2 kwa uzoefu mkubwa sana. Amecheza namba 9, amecheza winga ya kushoto na amecheza vizuri winga ya kushoto, ameitendea kazi. Ile alopewa zawadi ya kuwa mchezaji bora wa mechi ni kwa sababu alikuja winga ambayo sio yake, hajaizoea, lakini alikuja kutuonesha kitu. Alafu akarudi tena katikati kafunga bao. Ni alistahili kupewa ile tunzo. Yes.
Kwa namna ambavyo umeona partnership ya Depu pamoja na Dube wakianza katika kikosi, nini ambacho unakingamua wewe?
Na naangamua pale kwamba ni ndio ile Depu, Dube, Pacome akiwepo ndio ile inatengeneza PDD. Yaani ni partnership ambayo ni kama vile unavyomuona, labda unamuona kuna mchezaji mmoja wa Barcelona alikuwa anaitwa mchezaji mmoja hivi nitamkumbuka jina, alikuwa mume wake alikuwa ni Shakira, mkewe Shakira. Mke wake alikuwa mwanamuziki anaitwa Shakira. Yule jamaa Nestroy anacheza mpira ambao yani ni wa ajabu sana. Ni sawa sawa leo Yanga kila mtu alikuwa anacheza mpira wa ajabu sana, kuwaonesha watu mpira wa jukwani mnaotaka ndio huo na mpira wa uwanjani ndio huo. Mpira wa jukwani tumeuona control nzuri, na mpira wa uwanjani tumeona mtu anapigwa goli 5. Tunataka nini tena wananchi? Tunataka nini tena? Ila niwaambie tu wananchi kwamba Yanga inacheza kutokana na jinsi unavyokuja. Kwa hiyo akikufunga goli 2 au goli 1, wewe usilalamike. Huyo mtu anayetaka kufunga goli 5 atapatikana. Na wewe ukiona Yanga anacheza vibaya, tuundie timu yako, cheza na sisi tukuone timu yako inacheza vizuri dhidi ya Yanga. Basi
Lakini si wanakuja?
wanakuja.
Kwani wanaosema mnacheza vibaya ni wapi?
Oh, hapa.
Keo huyo.
Wenyewe ndo wanasema, si wala tuwaambie wanacheza vibaya. Kwani yule aliosema ni mshabiki wa Simba? Si mwenyewe mshabiki wa Yanga ndo aliosema kwamba mpira ule wanaocheza Simba watawafunga. Si hatuongei, na mpira siku zote unadunda. Na sio miaka yote wategemee kwamba eti Simba watamfunga ndo maisha yao yote. Mpira unadunda, naweza kutokea la kutokea hiyo Jumapili wakafungwa, afu akaangalia sura zao wanaweka hapo.
Mume unasikia lakini? Keo huyo.
Na nini mke wangu, na huwa mara nyingi maneno yake anayoongea hapa huwa namfunga siku hadi siku. Kwa hiyo nishamzoea. Ujue Simba sasa hivi ni kama bi mkubwa katika ndoa, kuna bi mdogo na bi mkubwa. Kwa hiyo bi mkubwa anakuwa na tatizo kidogo, hata ukimwambia bwana mimi gari yangu imekwama huko stendi, anakuelewa kwa sababu ni mzoefu. Kwa hiyo mimi Simba ameshanizoea na jinsi ninavyojua Simba ni wapige wapi kushoto, ni wapige kulia. Kwa hiyo nishawazoea, ni watu wangu ambao ni kama vile vichuchu vyangu. Yaani Simba mimi sasa hivi ukiniamsha asubuhi na matongotongo nicheze na Simba, moja niwe mimi, mbili Pilivadinho, 3 acheze Ali Kamwe, 4 Frank Mpelumbe, 5 Wile, 7 Movaibu, 8 Elsi, 9 akicheza Arafati, 10 akicheza nani pale na CEO, 11 akicheza
Haji Manara akitokea reserve.
Atokee 11 acheze Godi Yanga.
Manara atokee reserve.
Manara kocha msaidizi. Hapo Simba anafungwa. Yaani muda wowote Simba anafungwa. Muda wowote mimi Simba wala sina shida naye. Yaani naona raini kama vile kuvunja biskuti ikiwa ndani ya maji. Simba yani anitishi kabisa. Tarehe 1 naona mbali, kwani isingefanywa tarehe 28, tarehe 28 ili tuwafunge vizuri. Yaani naftulu nikicheza na Simba mimi naftulu huku nacheza na yaani nafunga siku ya mechi ya Simba na sisi. Sisi hatufungi. Tunafunga. Tunacheza nao yani tukiwa tumefunga na swaumu. Yaani hata ikifika saa 3 usiku sisi tutakuwa tumefunga na tunawafunga. Unaona sasa hivi mke wangu mnyonge, timu inamnyima raha.
Lakini kuna shughuli pia.
Shughuli gani?
Simba atacheza pale Dodoma.
Dodoma.
Dhidi ya Dodoma Jiji.
Simba dhidi ya Dodoma Jiji.
Angalia na anayekukimbiza.
Nikwambie, ashinde afungwe. Ujue hujanielewa. Sisi pointi zetu za kuchukua ubingwa tunazipata kwa Simba. Simba hata akiwafunga Dodoma Jiji, sisi tunamfunga Simba ndo tunachukua ubingwa brother. Usijui umenielewa hapo? Kwa hiyo Simba leo amfunge Dodoma, sisi tucheze na Simba, tunamfunga tunachukua pointi 6 zote, mechi zote sisi tunachukua pointi 6 kwa Simba. Kwa hiyo ndio maana tunaamini kwamba tunachukua ubingwa kwa sababu yeye anatupa pointi 6. Ikitoka pointi 6 anatupa pointi 4, tunachukua ubingwa.
Kwani mabadiliko yaone kwa upande wa mtani?
Kwa upande wa mtani? Sijaona mimi kitu cha ajabu pale.
Huoni nguvu ya ushindani?
Wala sioni kitu chochote. Mimi naona kama vile tamthilia tu pale. Anatoka Kobisi anaingia Bistar. Wala sishangai Simba jinsi ilivyo sasa hivi.
Unasikia maneno hayo?
Hayo maneno mwacha aongee. Mimi siku zote nasema hivi, yani mpira kwa sisi tunafungwa kila siku, tushazoea kwa sasa hivi. Wao sasa hiyo tarehe 1 wakija kufungwa, maiti zitarudi nyingi sana na boti.
Sikia, maiti zitarudi. Official Mungu.
Wamesema wamezoea nini?
Wao wenyewe wamezoea kufungwa.
Kufunga. Na tutaendelea kuwafunga mara 10 mfululizo.
Zidi kujiamini.
Tunajiamini, unajua sasa hivi sisi tunajiamini. Wewe uogopi kikosi hichi kinapocheza hizi, ukiogopi? Ukiogopi hichi, ukiacha Diarra golikipa, hebu angalia ule ukuta wetu Jobu Baka pale Mwamnyeto bado hayupo. Shabalala. Umeona hii formation tuliocheza leo hii? Ndio tunacheza na Simba.
Kwani wenyewe kule waone kuna Rushaina.
Kodi blaza, ndio tunacheza na Simba hii.
Kina Rushaina, kina Chama, kina Kibabage, wakina nani Liumba, sio Liumba, sio.
Rushaina hawezi kuvumilia speed ya kina Dube. Mama yangu mzazi, makosa mengi sana yatatokea siku hiyo. Speed ya Yanga anaocheza mpira huu sasa hivi hakuna anaweza kuizuia.
Yaani sikia nikwambie, Simba sio kama anacheza mpira mbaya. Simba anacheza mpira mzuri. Hao wanachotuzidi sisi ni kitu kimoja tu. Yaani kamati yetu sisi ya ufundi haiko vizuri kama yao.
Na kamati ya ufundi inahusika na nini hasa?
Hiyo kamati ya ufundi hiyo ninavyokuambia haiko vizuri kama ya kwao wao.
Hiyo kamati unayozungumzia kamati gani? Mumeo akwambie.
Niambie kamati gani?
Humu humu uwanjani watu wanahangaika, wanakalia mayai visa, wengine wanakalia mayai ya kizungu.
Kamati gani?
Humu humu magoli yanaingia. Sasa hiyo siku mimi nishafuatilia wote wenye kamati zao. Hiyo siku uwanja wa Amani kitachimbika.
Mnakalia mayai.
Sasa nao wakalie mayai kama hao bata mzinga au bata maji. Mayai kama yanakaliwa nao wakalie.
Kwenye mitandao
Huyu aliniambia kwamba mechi moja hapa kwamba Simba akichukua ubingwa kule, akikosa kuchukua ubingwa mimi nioe. Si ndio?
Yaani
Aniongeze mke wa pili. Sasa ninachomwambia kwamba mke wangu asife na pressure kwa kipindi hichi, asitoe ahadi yoyote. Maana anaweza akafa na pressure kuelekea hiyo dabi ya tarehe 1. Maana kwamba mimi nilimwambia mke wangu kwamba alikuwa anataka na nini nimchukulie TV inchi 80. Nimeshaichukua, nishaiweka kwa jirani na nimemuonesha. Sababu mimi na nyumba hizi mbili, nalala Bunju, nalala Magomeni. Kwa hiyo mke wangu nyumba Magomeni namwekea TV inchi 80, naitoa inchi 45 namwekea inchi 80. Kama tukikosa kumfunga Simba, mimi nitampa hiyo TV akae nazo zote mbili. Ila ni Simba akifungwa naichukua naenda kuiweka Bunju. Sasa sijui yeye ana kitu gani mimi cha kuniahidi kama mume wake, na mimi nilizike nijue mke wangu kaniahidi kitu gani.
kuahidi hapa mbele ya mic.
sina hata ya kumpa. Ahadi yangu mimi ni kumfunga, furaha iwe kwangu. Haki naweza nikatoa ahadi kila siku, ahadi zinanirudia mwenyewe.
Uiamini timu yako.
Kuamini naamini, lakini imekuwa too much kufungwa mfululizo mara 6. Yaani hata kama unataka kuahidi kitu unashindwa.
Kocha mwingine
Na ndio maana mashabiki wengi tunashindwa maneno ya kuongea. Sababu hata kama timu inafanya vizuri unajikuta unaongea nini? Kama kasha kufunga mara 6 mfululizo, huwezi kuongea. Dabi kama dabi inapendeza, leo umefungwa, kesho umeshinda, kesho kutwa wewe umemfunga huyu. Kwa hiyo zile ndo zinakuwa hazina nani, una uwezo wa kutabiri, zinakuwa zieleweki. Lakini hii ni mfululizo. Kwa hiyo najikuta nashindwa kutoa ahadi kutokana na mfululizo tunavyofungwa. Lakini naamini kwamba tarehe 1 na imani tunashinda.
utaonyesha kitu
Tunashinda.
Sura tu za Simba
hadi huwezi toa.
Ahadi siitoi, lakini tunashinda.
sura zao tu zimenyamburika. Sura zioneshi na ahadi wanazotoa. Tuseme kwamba tukutane tarehe 1 tukamilishe tu mwembe wetu wa uani, tutie zake 4, siku ziendelee.
Shukrani sana.
Asante sana.